Kanisa la Anglikana nchini Kenya limeeleza masikitiko yake kwa Rais William Ruto kuhusu namna anavyoshughulikia suala la mauaji maaskofu hao wa Kianglikana kutoka eneo la Nyanza wakiongozwa na mwenyekiti wao Askofu David Kodia. Wamesema Wakenya wanadai haki zao na hawastahili kuchukuliwa kama wahalifu na kukabiliwa kwa risasi. Wakizungumza katika kanisa kuu la St. Stephen's mjini Kisumu, wameshauri serikali kuvunja idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI, wakisema imekuwa chombo cha kutesa na kutekeleza maagizo kinyume na sheria dhidi ya Wakenya wasio na hatia.
We express our disappointment that President William Ruto has virtually failed to stand with ordinary Kenyans who are the target of police brutality. Mr. President, sir, come out and use the powers you have been given by the people of Kenya to bring sanity to our security forces. Time has come that a body like the DCI should be phased out. It has become a dreaded unit used by those in power to harass Kenyans.
When Kenyans demand their rights, they become the enemies of the government, and police is used to harass and silence them. We don't deal with dissent by silencing the people. We come out in the open the way our Lord Jesus Christ did, by responding to their needs, frustrations and helplessness with compassion, not with bullets. I know there is excuse from many police officers that they receive orders from their bosses. To this, we simply say, refuse those orders if they are not human enough, if they are not moral enough, if they are not legal enough, refuse those orders.